Mtu mmoja aliyedaiwa kutekwa na watu wasiojulikana kwa zaidi ya miezi 3 iliyopita, mwili wake umepatikana ukiwa umefukiwa katika bustani ya nyanya ndani ya uzio wa nyumba ya mkazi wa mtaa wa Uledi, manispaa ya Tabora. Kupatikana kwa mwili huo kumetokana na uchunguzi wa jeshi la polisi mkoa wa Tabora baada ya kumkamata mtuhumiwa ambaye anadaiwa alikiri na kwenda kuwaonyesha mahali alipomfukia marehemu ambaye jina lake alijaweza kufahamika mara moja. Mwenyekiti wa mtaa wa Uledi John Mwanda amesema alipata taarifa za tukio la utekaji lakini hakujua kama mtekaji ni mkazi wa mtaa wake mpaka alipojulishwa na polisi.
Hili tukio tulianza kulipata ilikuwa ni mwezi kama wa tano. Walinipigia askari wanaomba ushirikiano, ilikuwa ni usiku mishare ya saa 3 kwamba kuna mtu amepotea, ametekwa, inasemekana yuko huku. Basi bahati mbaya sikuwa maeneo ya karibu na nyumbani au maeneo ya Uledi, nikasema sio tatizo, nikawapigia wajumbe wangu wakaja wakatoa ushirikiano, lakini walitafuta hawakuweza kupata kitu. Hatimaye wakaambiwa huku hii sisi sio kitu hatuko nayo na wala hatufahamu kitu kama hiyo. Basi wale askari walikuwa wameendelea, lakini kwa sababu serikali na mkono mrefu wameendelea na uchunguzi wao askari wetu, hatimaye leo nakuja kupigiwa simu kwamba tunakuhitaji huku kuna tukio. Sasa nilivyofika sikuona maajabu kwa sababu na mara ya kwanza hii taarifa nilikuwa nayo. Umeona eh? Kwa hiyo iko katika hali hiyo.
Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Uledi wameelezea kusikitishwa na tukio hilo la kinyama na kuomba wageni wote wanaohamia katika mtaa huo wanapaswa kutambulika walikotoka ili kujua tabia zao.
Matukio kama haya serikali inahusishwa, lakini kimsingi kiundani serikali haihusiki, ila inatumika kama rogo ya kufanya maamuzi mabaya. Ni migogoro ya watu binafsi ambayo inapelekea kuvaa kofia na kuipaka serikali. Yani serikali imefanyika kama dambo ya kuchafuliwa. Jambo hili ndani yangu, ndani ya jamii ya Uledi na ndani ya jeshi la polisi halivumiliki na jambo kwa ufupi halikubaliki.
Mimi kwa kweli nimeshangaa sana kwa sababu niko karibu na huu mlima, nilikuwa navunja mawe. Nilikuwa muda kidogo nimetoka kidogo kwenda kula, narudi naambiwa hivi kuna tukio huku, kuna mwizi kakamatwa huku. Nafika hapa kumbe sio mwizi, kumbe kuna mtu kauawa, kachimbiwa ndani ya kwenye nyumba, yani kwenye nyumba, kwenye fence ya nyumba na nyumba iko pale pale. Alafu wakapandapo nyanya. Yani hapa nilipo tunaongea tu, lakini nina maumivu makubwa sana kwa sababu wakati tunamfukua, yani hata yani Tanzania, yani tunafukua mnyama kumbe ni binadamu mwenzetu. Kwa kweli inauma, inauma sana.
Kwa kweli tukio limetuumiza, na tunapokuwa tukipata wageni wanapokuja kutafuta nyumba za kupanga, natakiwa tuwe tunasogea kwa mwenyekiti kwenda kutoa taarifa.
Mwanda ametoa rai kwa wananchi wa mtaa wa Uledi kuwa walinzi wa maeneo yao kwa kutoa taarifa za watu wasiowajua wanaohamia na kupitapita kwenye maeneo yao.
Niweze tu kutoa rai sasa kwa wananchi wangu wa mtaa wa Uledi, tuendeleze utamaduni wa kuwa kila mmoja awe askari wa mwenzake. Kwako amekuja mgeni, basi toa taarifa. Kwako umepangisha mgeni, toa taarifa kwenye uongozi. Lakini vivyo hivyo hata majirani wanaozunguka maeneo hayo wakiona kwa fulani kuna mgeni hawaelewelewi, watolee taarifa.
Jeshi la polisi mkoa wa Tabora limethibitisha kutokea kwa tukio hilo na kwamba linaendelea na uchunguzi zaidi ili kuwabaini waliohusika wengine na namna walivyotekeleza mauaji hayo.